Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Mwisho kabisa, kupitia membari hii ya Masjid Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ninatoa pongezi iliyokuwa ya dhati kabisa, kuielekeza pongezi hii kwa taasisi ya Al Hikma Foundation. Taasisi ya Al Hikma Foundation inayosimamiwa na Fadilatu Ash-Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali na ndugu yake kipenzi dai wa kimataifa Fadilatu Ash-Sheikh Nuruddin Kishki na uongozi wao kwa ujumla, kutokana na matukio makubwa mno wanayoendelea kuyafanya katika maeneo mbalimbali. Sote ni mashahidi, mashindano makubwa kabisa yanayoutikisa ulimwengu ya mabara yote ya dunia huwa yanafanyika kila mwaka, na wao ni wasimamizi. Uwanja wa Mkapa na kiwanja jirani vinajaa watu. Tulikuwa na mufti anasema kila ninapotembelea basi ninapata pongezi mpaka leo. Ninaambiwa mnatuheshimisha, mnauheshimisha ulimwengu kutokana na mashindano yale, kwa sababu ni mara ya kwanza kujazwa kiwanja kikubwa cha kimataifa kama kile ambacho kinachukua watu wengi kikaweza kujazwa watu kwa sababu ya Qur'ani tukufu. Watu hawajajaa kwa sababu ya mpira, hawajajaa sijui kuna mashindano ya nini, kwa ajili ya kwenda kusikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya yamekuwa yakifanyika mara kwa mara, lakini hivi karibuni wakaja na mtindo ambao umeweza kuwatoa mabachela na mabachelati kutoka katika ubachela waliodumu nao kwa muda mrefu, kuwaingiza katika ndoa. Wakaanzisha utaratibu wa kuwaozesha mabachela na mabachelati, yani wanaume wasiokuwa na wake ambao hawajaoa na wanawake ambao hawajawahi kuolewa. Wakaanza kuwaozesha hawa, wakaanza kuwaozesha kwa utaratibu uliokuwa ni mzuri mno, namna ya kuwatafuta hawa na namna ya kuwaozesha, utaratibu uliokuwa wa gharama kubwa kabisa. Taasisi hii ikaweza kulifanya, na hivi juzi mimi ni mmoja katika watu waliohudhuria ndoa zile, ndoa za watu 200, ndoa za watu 200, yani mwanamke na mwanamume, si ndio ndoa moja? Yani ndoa 100 zinakuwa ni watu mia ngapi? Watu 200. Watukufu wa Islam, zote zimefungishwa kwa siku moja, na wao ndio wamesimamia mchakato mpaka wale wanaoana. Na kabla ya hapo ni juzi tu wametoka nchini Burundi, nako wameozesha ndoa kama hizo 100, ndoa 100 za pamoja nchini Burundi. Ni pesa nyingi na gharama kubwa wameitumia hawa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha ya kwamba jambo hili linakuwa ni endelevu, na vijana mabachela na mabachelati wanatoka katika ubachela wao wanaingia katika kuzinusuru nafsi zao na vitendo vya uzinifu na mambo mengine yanayovunja heshima zao. Hivyo tuna wajibu wa kuwapongeza hawa na kuwaombea dua Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuwahifadhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuwadumisha katika haya waliyofanya. Ni mara ya nne wanaozesha ndoa hizi 100, mara ya nne kusimamia katika maeneo mbalimbali. Watukufu wa Islamu, si jambo la kubezwa hata kidogo. Tunatakiwa sisi tuweze kupongeza mambo kama haya, tunatakiwa kuyapongeza lakini na kuyaombea dua, lakini pia na taasisi nyingine ziweze kuiga, zisiwe ni taasisi za kuchanga za kukusanya michango ya waumini, taasisi za kuvuta tu. Taasisi zijitoe katika kuishughulikia jamii, kuwatoa vijana katika matatizo walionayo, kutoa jamii katika changamoto mbalimbali. Taasisi ziweze kuiga mambo kama haya, kuiga taasisi hii ya Al Hikma Foundation katika yale ambayo wanayafanya. Kwa kupitia mimbari hii ya Masjid Muhammad, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kuwahifadhi, aihifadhi taasisi hii ya Al Hikma Foundation na awahifadhi mashehe zake kutokana na kila hasadi na uadui, awahifadhi kutokana na fitna, kwa sababu jambo hili la kheri pia kuna watu linawauma. Waislamu tunataka nini sisi? Hata wakitokea watu wa kufanya mambo ya kheri bado nafsi zinauma na wanajenga mafitna na uadui na maneno ya kejeli wanayatoa. Lakini kiuhakika wanapofanya wenzetu mambo ya kheri, tuwaungeni mkono na kuwa ni msaada kwa mwingine. Usiwe wewe ni mtu wa kushutumu wengine katika mambo ambayo hayafai.
Kwa hiyo Masjidi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hii iliyopatikana maeneo ya Kwanjeka, kwa niaba ya waumini wote tunatoa pongezi kuhusiana na hilo lililofanyika.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.